Bana, habari zako binafsi mtazamaji ambaye unatazama kwa muda huu hapa, tukiwa Serena Hotel kwa ajili ya event ya Shikamoo ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Tuko na mkurugenzi Big Joe Joseph Kusaga. Shikamoo mzee wangu.
Nashukuru sana.
Uko salama?
Mungu mwema.
Umefurahi katika namna ambayo ulikuwa unatarajia kufurahi siku ya leo?
Mategemeo yapo kwa sababu watu wamemiss entertainment. Kila mtu anajua kwamba sisi mara nyingi ndio tumeanza entertainment zote kubwa katika nchi hii. Kwa hiyo yes, na sasa hivi direction ya kujaribu kuona at least classic people wanapata classic shows. Na kama unaona lineup, it was one of the best lineup in the country, na wengi hawajawahi kuwa kwenye stage moja kwa pamoja. Ukiangalia Mbosso, Harmonize, Alikiba wote kuwa kwenye stage moja, Chidi Benz kwenye stage moja, Lady JD, kila mtu ana ubora wake kwa nafasi yake. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi mkubwa, na sisi huwa tunafanya research kuona huu anaweza akakidhi mahitaji ya watu ambao mara nyingine sio kwamba hawawezi tu kwenda kwenye sehemu nyingine, labda kutokana na uzee au kutokana na hali halisi ya sehemu ambazo tunafanya show, unaelewa. Kwa hiyo tumesema kwamba at least tutakuwa tunafanya show 6 kwa mwaka ambazo zitakuwa different kwenye sehemu ambazo zina hadhi ya nyota 5 na kuendelea. Yeah.
Umezungumza nyuma hapo kidogo kwamba nyie ndo waanzilishi masuala mazima ya burudani ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Bila shaka kama nyie ni waanzilishi, watu wako wanategemea kuona ubora kadri siku zinavyokuwa zinazidi kwenda. Hii inakuwa inawapa pressure kiasi gani kuhakikisha kwamba creativity iko pale pale, ubora uko pale pale?
I think hiyo ndo kazi yetu. Unajua kila mtu ana kazi yake. Kila mara huwa tunafikiria tutaongeza vipi. Hata hapa inamaanisha tumefanya, lakini tunarudi kwenye SWOT analysis sasa hivi ya kuangalia strength zetu ziko wapi, what are our weaknesses. Na kawaida sisi ndo tulivyokuwa, au tunarudi kwenye drawing board. Yes, kuna mambo mawili matatu ambayo tumeona ambayo lazima yarekebishike. Kwa hiyo na mara nyingi sisi tulianza kwa stage ya kupiga mbao na misumari.
Yeah, sure.
Tukaja kuja ma stage haya makubwa nayoona, na watu wengi wakaja wakafuata, tukafungua milango mingi sana ya namna hiyo. Kwa hiyo the same, tutafanya hivyo kwenye 5 star na tutaendelea kuboresha na kila tunapokwenda. Tuwashukuru watu wote waliokuja. Kama kuna mabaya yatarekebishwa, kama kuna mazuri tunashukuru wengi waliotupongeza. Lakini sisi mara nyingi, hasa mimi, huwa napenda kujua mabaya kusudi nirekebishe. Mazuri yamesema mengi mengi, 90% ni mazuri, lakini na uhakika kuna 10% hapa na pale panapotakiwa kurekebisha, and we'll do that. Huwa mara nyingi sisi ubora unaongezeka, sio unashuka hata siku moja. Kwa hiyo tuna uhakika show nyingine baada ya miezi miwili, I think mwezi unaokuja kutakuwa kuna show ya Kidumu, Juliana na watu wengine tena hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yes, tutaongeza ubora na tutakuwa tuna artists tofauti ambao wamefikia kwenye zile level za kimataifa pia.
Miongoni mwa kitu ambacho kimetokea leo, wapenzi wa burudani wamekufurahia ni kumuona Mbosso akiperform on stage na Alikiba. Bila shaka ni kwa mara ya kwanza. Personally, kwa upande wako ulivyoona kile kitu kimetokea, vijana ambao upo nao kwenye industry, how do you feel?
Mimi niseme ukweli, hakuna kijana ambaye ameweza kupita asipite kwenye stage ya Joseph Kusaga. Yaani hiyo aseme, watasema, watafunika, watafunua, lakini hamna mtu ambaye hajawahi kupita kwenye Fiesta nini.
Inabidi tukubali.
Kwa hiyo wengi Alikiba anaitwa Ali Kusaga, haitwi Alikiba, ashabadilisha.
Ali Kusaga.
Hata mkimuuliza mwenyewe atakwambia yeye anaitwa Ali Kusaga. Ingawa yeye naye anabisha anasema wewe Joe Kiba. Lakini ni vijana wangu na wadogo zangu, na kiukweli kumekuwa kuna heshima hata katika kuzungumza. Unajua mara nyingi inakuwa ngumu hawa watu kukutana kwenye stage moja. Lakini kutokana na heshima ya yote niliyowafanyia katika music career yao, wanashukurani, na ni vijana humble wote, hakuna mtu ambaye sio humble pale. Ukimwangalia Alikiba kwa nguvu na uwezo aliofika, anaweza akasema staki, unanielewa? Lakini kutokana na heshima ambayo tumewekeana kwa muda mrefu, mimi namheshimu sana Alikiba. Is one of the artists ambaye kwangu mimi naweza nikasema nampa big up na heshima kubwa sana. Humble, ana adabu, anajua anachokifanya na mmeona anachokifanya. Harmonize the same. Harmonize naye nimetoka naye mbali kabla hajafika alipofika, na anashukuru, na unaona mwenyewe anashukuru. Kwa hiyo kuna artists na artists wengine wamepita, wanashukuru, wengine wanatutukana, lakini ndio maisha yalivyokuwa. Binadamu huwezi kusemwa vizuri na kila mtu. Kila mtu ana akili yake. Hata kama ulimsaidia mwingine anaweza kuona labda kakosa kamoja kametokea, yeye akajumlisha mambo yote yalivyokuwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru artists wote walioshiriki leo. Chidi Benz ni mtoto wangu 100%, na mimi kiukweli nimejitolea kumsaidia Chidi Benz kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Chidi Benz anakuwa yuko sawa.
Unaona? Kwa hiyo wote, Lady Jaydee ni sister wangu. Kwa hiyo tuna uhakika kuna mengi sana ambayo tutayafanya pamoja. Na uhakika na wao wenyewe wanazungumza sana kuhusu mambo ya collab ambayo probably mwisho wa mwaka tunaweza kuwa tuna show nyingine ambayo inaweza kuwa na collab ya kila mtu na kila mtu.
Na kila mtu.
Yeah.
Kuna msanii yoyote ambaye ulimhitaji siku ya leo alafu hakuja?
Hapana, hapana, kwa sababu ambaye alikuwa angeongezeka alikuwa Kidumu, lakini bahati mbaya baada ya changes za date ikawa Kidumu ameenda I think Spain, lakini ndio maana Kidumu anarudi sasa kwa show nyingine ya kwake tarehe 19 mwezi unaokuja. Yeah.
Bana, shukrani sana, nikutakia usiku mwema.
Na mimi nashukuru sana. Sasa sijui kama nimekutendea haki.
Haya, sawa. Kabisa, 100%.
Sawa.
Haya, sawa.